Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi farada siyama ala ibadihi almu'minin liyutahhirahum min adh-dhunubi wal atham. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Watukufu wa Islam, tunayo kila sababu ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo katujalia sisi kuwa ni Waislamu, na walillahi alhamdu, mpaka muda huu pumzi zetu zinakwenda vizuri. Tuna haki ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo. Na baada ya utangulizi huo, tunasema haya yafuatayo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala ana neema nyingi kwetu sambamba na rehma, na miongoni mwa neema zake na rehma zake kwetu ni kutupa huu uhai tuliokuwa nao, ambapo tukiwa na matumaini siku chache tutaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tujue kwamba laqad marra bina Ramadhanul madhi, hakika imepita kwetu sisi Ramadhani ya mwaka jana, lakini thumma marrat ba'dahu al-ayyamu, kisha baada yake yakapita masiku wa shuhuru na miezi, wa kaannaha saatun, na kama kwamba ni masaa machache tu, kwamba mwaka jana tulifunga Ramadhani walillahi alhamdu, ikaisha. Baada ya hapo yamepita masiku na miezi, na ukiangalia yamepita kama kwamba ni masaa machache tu. Lakini fa idha bina nastaqbilu Ramadhana akhara, tahamaki hivi sasa tunaikabili, kwa maana tunaipokea kwa masiku machache Ramadhani ya mwaka huu. Tunamuomba Allahu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa ni wazima wa afya, ili tuongezee kheri yetu. Lakini waman yadri man minna, na ni nani anajua ni nani kati yetu sisi, rubbama yakunu Ramadhanu hadha, kwamba huenda ikawa Ramadhani hii ya mwaka huu huwa akhiru Ramadhana yasumuhu, kwamba hii itakuwa ndiyo Ramadhani ya mwisho atakayoifunga. Man minna yadri, ni nani kati yetu sisi anajua kwamba huenda Ramadhani hii kwa baadhi yetu ikawa ndiyo Ramadhani ya mwisho atakayokuwa kaifunga mtu. Nafsi ngapi zimetamani, yani watu wangapi wametamani waifikie Ramadhani ya mwaka huu, ambao mwaka jana walifunga pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, lakini aina humul yaum, tukijiuliza leo hii wako wapi? Na tukijiuliza swali hili leo hii wako wapi? Je, waliko kwenda kuna matumaini kuna siku tutaonana hapa duniani, au wameshaondoka na sisi tukiwa tuko njiani kufuatia? Bali tutaona Mwenyezi Mungu anahukumu yale ayatakayo kwa waja wake, na ndio hivi tunavyoona Ramadhani inakurubia, lakini kila siku tunapata taarifa, na huenda ikawa baadhi ya siku tunashuhudia kwenye maziko kama kwamba mtu anaikimbia Ramadhani hii na anawaambia wengine, nyinyi fungeni, sisi tunatangulia kwenda kuwasubiri. Wa kam arafna aqwaman samu ma'ana, na watu wangapi wamefunga pamoja na sisi awaman, miaka mingi, lakinnahum alyawma, lakini hao leo hii swaru min sukani alquburi, wamekuwa ni wakazi wa makaburini. Nini wanakisubiri huko? Yantadhiruna albatha wannushur, wanachokisubiri ni kufufuliwa na kukusanywa pamoja na kulipwa malipo stahiki kwa mujibu wa yale walioyafanya. Tunatanguliza haya kwa kuzingatia kwamba sisi ikiwa tutaidiriki Ramadhani, yani kuidiriki kwetu Ramadhani, tujue kwamba hiyo ni neema kubwa sana, kwa sababu hatuja kuwepo mpaka muda huu kwa sababu tunapendeza sana kwa Mola wetu, na wale walioondoka kwamba wameondoka hapa duniani kwa sababu wamemchukiza Mola wao. Bali kuna kitu kinaitwa muda, muda wa kuishi. Leo hapa tupo, lakini yawezekana mwakani siku kama ya leo tukawa hatupo, ikawa ni masimulizi dhidi ya wengine kwamba mwaka jana mwezi wa Shaabani karibu na Ramadhani tulikuwa naye fulani na fulani, hivi sasa kaondoka. Fulani yupo lakini hivi sasa ni mgonjwa, fulani yupo lakini wakati wote tutapata taarifa nyingine. Kwa hiyo tunakusudia kuzinduana kwamba mwezi wa Ramadhani unakurubia, na malengo ya kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa umma wetu sisi na umma zilizopita, sisi tuwe ni wacha Mungu. Lakini ninakariri mara nyingi kila ninapozungumza na Waislamu kuhusiana na kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba inaonekana kwa dhahiri kabisa malengo huwa hatuyafikii. Malengo ya kufaradhishwa kwa mwezi wa Ramadhani tunakuwa hatuyafikii kabisa, na wengi wetu hatuyakurubii, kwa sababu lengo ni ucha Mungu, na kumcha Mungu maana yake ni kufanya maamrisho yote na kuacha makatazo yote. Na ikiwa tumepata athari ya ucha Mungu kwa Ramadhani tulizozifunga, ingelikuwepo ile moja tu, Ramadhani hii Mungu kaikubali, tumepata athari, basi tungelikuwa tuna Uislamu mzuri sana.
Lakini leo angalieni, Ramadhani imeisha, imeingia nyingine, inakurubia kuingia nyingine. Ni watu wangapi mitaani hawataki kuswali? Ni wangapi miongoni mwetu sisi wanahudhuria madrasa? Ni wangapi miongoni mwenu nyinyi kina mama wanajihifadhi? Kwa sababu Ramadhani zimepita nyingi, wamekuwa cha Mungu, kwa hiyo wanamwogopa Mungu kwenda uchi. Ni wangapi miongoni mwenu? Ni wangapi miongoni mwenu kama mnafanya shughuli zenu munamuogopa Mungu kupitia shughuli hiyo ya harusi, pengine kwamba asiasiwe Mungu usiku hadi mchana? Ni wangapi miongoni mwenu wanafanya harusi inapita salama, hakuasiwa Mungu wakati wa usiku, hakuasiwa Mungu wakati wa mchana? Ni wachache, ni wachache miongoni mwetu kuzipitisha shughuli zetu zikiwa na hali kama hiyo. Mimi sijapatapo kusikia kwamba kuna mtu kama mcha Mungu halafu akasikia au akawaona wenzake wanakwenda darasani, yeye akaona hahusiki, labda kama kuna malipo hivi, yeye hana pesa za kulipa kule, kwa hiyo hahusiki. Mimi sijapatapo kumuona mtu mcha Mungu halafu anahasimiana na jirani wake, hasemeshani na Muislamu mwenzake, tena pengine kwa sababu dhaifu tu. Sijapatapo kusikia kuna mcha Mungu kama huyo. Na mimi sijapatapo kusikia kuna mcha Mungu huwa swala za usiku haswali, au funga za suna huwa hafungi. Sijapatapo kusikia mcha Mungu kama huyo, kwamba akawa ni mzito kwenye mambo ya kheri. Isipokuwa kama utakuwa ni mcha Mungu, umepata athari ya saumu yako kukubalika, kila kwenye jambo la kheri utakuwa mwepesi wa kulihudhuria mpaka umri wako utamalizika. Lakini leo hii wafungaji sisi tena tuliofunga Ramadhani nyingi, ni mtaa gani umesalimika na aibu kwamba ndani yake hakuna walevi, hakuna wazinifu, hakuna wezi, hakuna watu waongo? Ni adimu mitaa kama hii. Lakini ni nani wamefunga Ramadhani? Ndio sisi sote tumefunga Ramadhani. Lakini ndani ya Ramadhani mtu anaiba, ndani ya Ramadhani mtu anasema uongo, ndani ya Ramadhani mtu anasengenya, ndani ya Ramadhani mtu yuko tayari auwe, afanye zinaa na kila analoliweza. Hili linaashiria kwamba malengo ya kufaradhishwa kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuyajui na bado tuko mbali na malengo hayo, nayo ni kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo tunachokisema, tubadilikeni na tuifanye Ramadhani ya mara hii ndiyo Ramadhani bora zaidi kuliko Ramadhani zote tulizozifunga. Tunafahamiana? Kila mmoja miongoni mwetu sisi akusudie ndani ya moyo wake kwamba Ramadhani ya mara hii iwe ndiyo Ramadhani bora kuliko Ramadhani zote alizozifunga, ili Mungu amsamehe makosa yake, kwa sababu Ramadhani tushazifunga nyingi, lakini zinaonekana hazijakubalika, kwa maana hatukupasi. Tumefahamiana eh? Kwa maana hatukufanya nini? Moja. Kwa maana hatukupasi. Tunafahamiana eh?
Sasa tukusudie mara hii tutapasi. Kila mmoja kati yetu sisi aangalie Ramadhani ya mwaka jana nilikuwa nina mapungufu gani kwenye usomaji wa Qur'ani, nilifupisha kwenye uletaji wa adhkari mbalimbali nilifupisha, au nilifupisha kwenye dua, au nilifupisha kwenye utoaji wa sadaka. Kila mmoja afikiri vizuri, kwa sababu Ramadhani ndiyo fursa nzuri ya mabadiliko ya mtu kutoka hatua hii na kuelekea hatua nyingine. Ukiona wewe unakwenda tu na hufikirii ulikotoka na unakokwenda, basi unakuwa umekosa sifa ya umini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, innal mu'mina baina makhafataini, hakika muumini daima anakuwa yuko katikati ya hofu mbili, baina ajalin qad mala, kati ya muda ambao tayari kaupitisha, keshafanya mema mengi, keshafanya mabaya mengi. Je, haya mema haya Mungu kayakubali? Je, haya mabaya aliyoyafanya keshatubia na Mungu je kamsamehe? Wakati hajui hapa, huwa ana hofu yale mema yake isije ikawa hayakupasi, hayakukubaliwa, na yale mabaya isije ikawa yako vile vile mabaya kama ni mzigo. Lakini pia huwa ana hofu wa baina ajalin qad baqiya, na kati ya muda uliopita, la yadri mallahu qadhin fihi, hajui Mungu atamhukumia nini. Ukiona wewe kwamba huna hofu yoyote kati ya muda uliopita, huogopei kwa kile ulichokifanya, na kati ya muda uliobakia huna hofu, sijui utamalizikia vipi, utadumu kwenye imani, utatoka kwenye imani, uondoke duniani ukiwa umekosa imani au vipi? Ikiwa hapa hupafikirii, basi wewe umekosa sifa ya umini. Kwa hiyo ni mahali petu tuweke matumaini kwamba tushafanya yale mema, lakini kwa upande wa pili tuweke hofu kwa yale tuliyoyafanya. Je, Mungu ameyakubali? Je, mabaya tuliyoyafanya na ndiyo mengi kuliko mema, je, Mungu ametusamehe? Kwa vile hatujui ni lipi hasa sahihi, basi ni mahali petu kuweka hofu juu ya yale tuliyoyafanya na kwa pale palipobakia. Tunafahamiana vizuri. Kwa maana hiyo ni mahali petu kujiwekea ratiba maalumu kwamba Ramadhani ya mara hii nitafanya 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10, na iwepo amali ndani yake ambayo utakuwa unaidumisha siku zote. Kwa nyinyi wanawake, ukiwa una haidhi, ukiwa huna haidhi, ukiwa mzazi, ukiwa sio mzazi, unajipangia katika amali zako iwepo moja au mbili, amali hizi uwe unazidumisha kuzifanya. Tutoe mfano. Unaweza ukajiwekea mkakati, mimi katika mwezi wa Ramadhani ninakusudia siku zote nitoe sadaka. Unaidumisha amali hii ndani ya mwezi mzima, basi amali hii itakuwa ndiyo sababu ya kusamehewa makosa yako na kupata uchamungu na Mungu kukuwafikisha kupata Lailatul Qadri. Niwaulizeni kina mama, ni nani kati yenu nyinyi ana uhakika mimi mivao 30 kwa mwezi mzima ninayo?
Narejea tena, tumefahamiana eh? Ni nani miongoni mwenu ana uhakika kwamba mimi kama nitatoa mivao 30 sadaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba itamalizika Ramadhani na cha kuvaa ninacho? Ndio tunaonesha mfano wa kutoa ile sadaka ya kudumu. Enjo Abdalla, tuone nani atajitokeza, kwa sababu kina mama mna siri nyinyi. Unapokwenda kufanya mirathi ya kina mama, unaweza ukamwona mtu kama hana pesa, lakini zinaletwa nguo hapo kama uko kwerekwe kivulini. Sasa nawaulizeni kwa ajili ya Mungu, ili Mungu iwe ndio sababu ya kumfikisheni kwenye Ramadhani na saumu zenu azikubali. Hebu kati yenu nyinyi anayeuhakika mimi mivao 30 ya kanga ninayo, anyoshe mkono. Aha. Kama munazo na hamtaki kujitokeza, ziliwe na mchwa, ziliwe na mchwa. Semeni kwa sauti moja, kama tunazo na hatutaki kutoa kwa ajili ya Mungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ziliwe na mchwa. Haya, nani tunamtaka mtu aseme meni nao mivao 30? Sasa tuseme mnamshuhudiza Mungu ukweli uongo? Haya, anaye mivao 15 na inue mkono. Anaye mivao 15 ya kanga kina mama inue mkono. Haya, basi ni hivi, Mtume anasema yakulu ibnu adama mali mali, ati mwanadamu husema mali yangu mali yangu, nguo hizi za kwangu, gari hii ni ya kwangu, nyumba hii ni ya kwangu. Kumbe katika mali yake hana chochote isipokuwa ni vitu vitatu. Vitu vingapi? Vitatu. Ni kile alichokitoa sadaka Mungu akamwekea. Cha pili ni nguo aliyoivaa na ikachakaa akaipoteza. Tumefahamiana eh? Na kile alichokila akakipeleka chooni, hicho ndicho cha kwako. Ulichokiweka baada ya hapo, hicho utakiacha, kitakuwa ni mirathi kwa watu wengine. Na ndiyo siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia maswahaba zake hivi vifuatavyo. Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaambia maswahaba zake, ayyukum malu warithihi ahabu ilaihi min malihi, ni nani kati yenu nyinyi mali ya warathi wake inapendeza kuliko mali yake? Masahaba wakasema, sote sisi mali zetu zinapendeza zaidi kuliko mali za warathi wetu. Akawaambia, basi mali yake mtu ni ile aliyoitoa. Tumefahamiana eh? Ni ile aliyoitoa na Mungu akamwekea. Kama ni nguo ushaitumia ishachakaa, umeipoteza huko kwenye jaa, ushaitupa. Kama ni chakula ushakitoa, kwa sababu kwa kukila tu inawezekana ikifika tumboni ukakitoa, kumbe si cha kwako. Tumefahamiana eh? Sasa lengo ni kuhimizana kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhani jitahidi kila siku uhakikishe umetoa sadaka.
Kama una nguo, kama tulivyotolea mfano, kila siku toa mvao mmoja wa kanga, mtafute muhitaji umpe, na siku ya pili mtafute mwingine umpe. Huenda ikawa uwezo huo huna, mtafute mtoto yatima, mwanamke, kamtafutie shungi na baibui au shungi au kibaibui. Mtafute mtoto yatima ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwanamme kamuombe, umchukue, umchukulie dukani, ukampime kisuruali na kishati ima kifulana. Kwa kufanya hivi tu, na wewe inshallah siku ya Kiyama Mungu atakwenda kukuvisha nguo za hariri nyepesi na nzito ambazo hazichafuki milele na milele, ambazo zitakuwa zinatembea rangi 70, zinabadilika rangi 70. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhani jitahidi isipitie siku ukawa hujatoa sadaka. Tumefahamiana vizuri? Iwe ni chakula, iwe ni kivazi au chochote. Huna chochote cha kutoa, basi hata maneno mazuri, maneno ya kheri, kumwambia mwenzako bi fulani twenzetu darasani, pia ni sadaka na utapata kheri. Tunafahamiana, sadaka bora ni ile unayoitoa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na tusione leo tuko hivi. Mtume anasema ma minkum min ahadin, hakuna yoyote kati yenu nyinyi, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa kuna siku atakwenda kusemeshwa na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, kati ya Mungu na mja hapana wa kutafsiri, uso kwa macho. Yule mtu fayandhuru aymana minhu, ataangalia kuliani huku, fala yara illa ma qaddama, hataona chingine chochote isipokuwa alichokitanguliza. Fayandhuru ashama minhu, ataangalia kushotoni, fala yara illa ma qaddama, hataona chingine chochote isipokuwa alichokitanguliza. Fayandhuru min tilqai wajhihi, ataangalia mbele, fala yara illa nara, hataona chochote chingine kama sio moto. Mtume anasema ittaqun nara, jikingeni na moto, walau bishiki tamra, ingawa kwa kutoa sadaka ya upande wa koko ya tende. Panatakikana sadaka, huna chochote, ela shilingi 1000 toa 500, utakuwa umetoa nusu ya mali yako. Bila sadaka hatuendi peponi sie. Hasa nyinyi akina mama hamna amali kiasi hicho, amali zenu ni za kuunguza unguza tu. Tumefahamiana. Na ndiyo Mtume alipokuwa akizungumza na akina mama alikuwa akiwahimiza swali la sadaka kama lazima kwenye muhadhara wake, na akawaambia siku moja, ya maashara nisai tasaddaqna, enyi wanawake nyi toeni sadaka, wa akthirna min alistighfari, na mzidishe kuomba msamaha kwa Mola wenu, fa inni raaitukunna akthara ahli nnari, mimi nishamuoneni wanawake sura nyingi nilipochungulia kwenye moto ni wanawake, nishamuoneni ndio wengi watu wa motoni. Hamna ibada nyie, kazi yenu ni kuharibu tu kila wakati. Inawezekana hapa ushafika nyumbani na kikoba chako, mtu mbaya ukifika nyumbani ni mumeo, unamdharau, unamtolea maneno haya na yale, au haiwezekani. Ule mkoba wa vitabu na msafu hujauweka, unaanza kugombana naye. Watu wote ulikuwa ukicheka huko, meno yanaonekana, lakini pengine ukiingia nyumbani, Mungu atunusuru, mgomvi wako ni yule anayekuletea chakula ukala kila siku. Kwa hiyo kina mama, mwezi wa Ramadhani unakuja, ni mwezi wa kukithirisha kufanya ibada. Tumetanguliza hapa, kuna watu wengi tumefunga pamoja nao mwaka jana, leo wako wapi? Wako vitandani, wengine washatangulia akhira. Jihesabu na wewe utakuwa ni mmoja ya hao, ima umeondoka duniani, ima upo, lakini Ramadhani ijayo huwezi kuifunga tena. Watu wanafunga, wewe unakula mchana kama mtoto na unahimiza hasa nileteni chai, wasiwasi huna. Mungu keshakupa mtihani, unakula mchana kweupe.
Kwa kukimbiliza hili hujui litakufikia lini. Uifanye Ramadhani hii iwe ndiyo Ramadhani bora. Na tunamalizia kwa kusema uhakika wa funga hasa ulivyo, unayahifadhi macho yako ndani ya mchana, ndani ya mwezi mzima wa Ramadhani, ndio unajizoesha kulihifadhi jicho lisiangalie ila kilichokuwa ni halali. Uhifadhi ulimi wako usije ukamsengenya mtu, ukamsingizia, ukamtukana, ukamtolea maneno machafu, usije ukasema uongo, usije ukatia fitina na kadhalika. Ili ikimalizika mwezi wa Ramadhani uwe umezoea kusema maneno ya kheri. Kadhalika jicho lako, sikio lako, mkono wako, mguu wako, usiende ndani ya mwezi mzima ila kwenye yale yanayoyaridhia Mungu. Tumefahamiana eh? Mkono wako usikamate isipokuwa analolitaka Mungu. Kamata msafu, kamata kitabu chako. Mkono usiutumie kwenye kheri, hata kuashiria ushamuona yule, basi yule yuko hivi na vile, huo mkono utakwenda kusema huo. Siku ya Kiyama viungo vitakapoambiwa sema, utakwenda kusema. Unalihifadhi tumbo lako usije ukaingiza chakula chochote cha haramu, sambamba na uchi wako usije ukafanya haramu hata kwa ile halali yake ndani ya mchana wote wa Ramadhani. Hii ndiyo funga. Ikiwa hutovichunga viungo hivi, basi utaingia kwenye kundi la wale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, rubba swaimin laisa lahu min siyamihi illa aljua. Huenda mfungaji ikafika jioni hana lolote katika funga yake isipokuwa njaa tu na kiu. Mwezi wa Ramadhani unakuja kukujalia Mwenyezi Mungu kuufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, umshukuru mara nyingi. Ukienda maspitali kumejaa wagonjwa, ukienda mitaani hakuna mtaa ambao hauna mgonjwa. Wale walikuwa wazima kama tulivyo sisi, lakini Mungu kawaingiza kwenye uwanja wa mitihani. Jihesabu mtihani huo baadaye utakuwa ni wa kwako. Tumefahamiana eh? Ramadhani inakuja, huenda ikawa ndiyo ya mwisho. Basi jitahidi uifunge Ramadhani hiyo kwa vizuri. Tumefahamiana eh? Tuutumieni wakati wetu wa Ramadhani kwa vizuri, tuende sambamba na kumi la mwanzo, tuhakikishe kwa dhana yetu tumepasi. Ikiwa hilo litakuwa ni sahihi, basi tuende na nguvu nyingine mpya na ari zaidi ya ile kwenye kumi la pili. Kwenye kumi la tatu hakuna kulala, kukesha kwa ajili ya Mungu, kufa kupona. Mungu atujalie tuupate usiku wa Lailatul Qadri, kwa sababu ndicho kiini cha mafanikio. Na ili uifunge Ramadhani vizuri, basi unatakikana uwe unaisomea, uwe unaisoma ile Ramadhani. Ni somo maalum linalohusiana na funga, uwe unalisoma, unaisoma hadithi za funga. Na walillahi alhamdu, hapa tunatarajia kuwa na hiyo itikafu. Mwaka jana tulishauriwa kutengeneza kijitabu kidogo kinachohusiana na itikafu, ili vile tukitoa zile mwongozo, anayetaka kijitabu kile awe nacho anaangalia huku yuko kwenye itikafu, lakini pia anaisoma ile itikafu ili isije ikapata kasoro yote. Kwa hiyo kwa muda wetu ulivyo, kama tulivyoahidi, tutaishia hapa. Hizo zilikuwa ni nasaha fupi juu ya lile lililotukabili, nalo ni la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna mengi ya kuyasemea yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zaidi na zaidi, tudumu madarasani na tuwe tunaisomea Ramadhani.
Hakuna mtu atakaye kuambia kila kitu. Kwanza hakujui kasoro yako ni nini, bali we mwenyewe ujilazimishe kuisomea Ramadhani, ujue hasa mimi nikifunga kwani huwa ninapata nini. Usije ukafunga Ramadhani unachokipata hukijui, kwa sababu hili ndilo tatizo la wengi. Wanaingia Ramadhani kienyeji tu, na ndio ikawa pengine mtu ana uwezo wa kufaidika sana kwenye Ramadhani kutoa sadaka mbalimbali, lakini anashindwa kutoa. Hakujua fadhila za ule mwezi wa Ramadhani, fadhila za kutoa na hasa sadaka ya ndani ya Ramadhani. Na ndipo unapoona Ramadhani inaingia na inamalizika, watu wako vile vile. Mtu anaswali ndani ya Ramadhani, kumi la mwanzo halimaliziki, kesha acha. Anaswali tarawehe, kumi la mwanzo halimaliziki, la pili watu wanapungua, la tatu wanapungua zaidi. Hivi sasa hivi kuna watu ukiwauliza leo mwezi ngapi hawaujui, lakini muulize mechi itakayochezwa Ramadhani iko tarehe ngapi, iko mwezi ngapi, atakwambia. Anamjua mchezaji wa mpira hata mwenye jina la Kiarabu anamjua, anachezea timu gani, anatumia mguu gani zaidi kuchezea mpira wa kulia wa shoto, mtu anajua kafunga magoli mangapi. Ukimwambia leo Muislamu wa leo maswali madogo ya funga hayajui, lakini muulize timu za mipira na pointi zake anazijua. Kutwa mdomo wake ni mwepesi kutaja mpira, tutawafungeni sijui vipi, meka ni kera kweli bana, sijui hivi, unalikutia jitu zima, kazi yake ni kushabikia mipira tu. Sasa huu ni upuuzi ambao unatakikana uachwe, ujikomeshe. Ikimalizika Ramadhani usirejee tena kwenye ujinga huu. Wewe kuwa ni mpenzi wa sheitani tu, kuwa ni mwanachama, mdomo wako ni mwepesi kutaja mpira mpira tu. Tena ushabiki wa mipira wako wanaume na wanawake hivyo. Na katika aibu na katika fedheha na ujinga na kupotea, mwanamke kuwa ni mpenzi wa mpira. Hebu fikirieni, mpira unawahusu nyie kina mama? Mpira unawahusu nyie kina mama? Basi utamkutia mwanamke kavaa mfulana Yanga, kavaa mfulana Simba, tena mwenyewe kavaa na msuruali kama mwanamme, basi na hicho kifua kibane, usionekane matiti na kiuno, nyooka sawa sawa uwe kama mwanamme. Na haiwezekani. Mwanamke wa Kiislamu anapumbazika, anaacha kujistiri mwili wake, anavaa fulana la ushabiki wa timu ya mpira na msuruali. Mwanamke wa Kiislamu ukimwambia soma msafu, utakapofungua anaweza kusoma, lakini maskini kama mwanachama wa shetani, kama mwanachama wa Ibilisi. Mwanamke haielekei kabisa kuwa yeye ni mshabiki wa mpira. Lakini ndo yote hayo yamo, kuna huo ushabiki, lakini kuna uchezaji hasa. Tena unaweza ukamkutia mwanamke yuko katikati ya wanaume anashabikia mipira, siku ile ya kucheza timu ya mpira ye hana nafasi, yuko huku na huku tu. Gari ya mpira ikiondoka na yeye yumo, anarukia gari kama mwanamme. Sasa hali kama hii ni mbaya, kwamba mtu leo ukimuuliza mwezi ngapi haujui, inaelekea itafika Ramadhani aje ashtukie tu kelele za watoto mwezi mwezi. Sasa hizo ni nasaha zetu fupi, tuzichukueni inshallah, Mungu atatuongoza. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.